Fanya maandalizi ya kutosha kulingana na aina ya mpinzani ambayo tunaenda kukutana naye. Kwa hiyo katika mpira kuna maandalizi ambayo yanafanyika pande zote, lakini mwenye bahati pekee ndio anapata matokeo. Pia mimi niwapongeze wachezaji wangu, wamejituma, wamefanya zaidi ya kile ambacho nilikitarajia katika uwanja. Kwa hiyo kutokana na consistency ya kwanza tulianza vizuri na sasa hivi tunakoendelea, mimi naamini maelekezo yanayofanyika uwanjani yanafanyika kwa ukamilifu. Naamini katika mechi zijazo tutafanya vizuri zaidi hapa. Japo huu ushindi tumeupata, lakini hatukati tamaa kwamba ndio tumelizika basi ndio na matokeo haya, hapana. Tutajitahidi mechi zijazo tuweze kuchukua ubingwa.
Kwa majina naitwa Steven Kisesa, ni kocha wa National FC. Kwanza kabisa tunashukuru kwa mchezo wetu wa leo dhidi ya Mbalamwezi, tumeweza kutoka salama, lakini tumepoteza mchezo matokeo ya 2-1. Nadhani hii ni ligi. Mwisho wa siku mwenye mbio nyingi ndio anaweza kumaliza bingwa. Kwa hiyo bado tuna nafasi kwa mabingwa ya pili na wengine wamecheza mechi moja. Kwa hiyo na imani kwamba tutarudi uwanja wa mazoezi, tutafanya vizuri, tutarekebisha yale makosa ili tuweze kupata pointi kwa mechi zijazo. Mpira una matokeo matatu: kushinda, ku draw na kupoteza. Kwa hiyo leo tumepoteza, next time tutashinda au tutatoa sare.
Katibu wa chama cha mpira wilaya Manyoni Joshua Msemakweli. Uwanja wa Jumbe, kinachoendelea ni ligi ya Christmas na mwaka mpya. Ligi hii ilianza tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2024. Jumla ya timu 7 zinashiriki ligi hii ya Christmas, ambayo mwisho wa ligi hii itakuwa ni tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Mwendelezo ni mzuri kwamba kila timu inaingia uwanjani ikiwa na lengo la kushinda mechi. Lakini leo kumekuwa na mchezo mzuri. Hii ilikuwa ni dabi ya National. Mtaa huu wa National una timu mbili kati ya Mbalamwezi lakini pia na National FC. Hii ni dabi ambayo ilikuwa imetazamiwa na mashabiki wengi kuja kuishuhudia inaanza na inamalizika vipi. Lakini ndugu mtangazaji, mpaka dakika 90 ni Mbalamwezi ndio wamefaulu kuondoka na ushindi wa magoli 2-1 na hivyo kuondoka na pointi 3, kinyume na jinsi ambavyo mashabiki walikuwa wametarajia. Lakini pia hii itakumbukwa kwamba awali mwenyekiti wa kitongoji ambaye ni mlezi wa timu zote hizi mbili alikuwa amesapoti kwamba kama National itaondoka na ushindi basi wangeweza kufanyiwa sherehe ya kimtindo. Lakini kile ambacho kilikuwa kimetarajiwa kimekuwa ndivyo sivyo. Mchezo mzuri umeonekana mpaka dakika 90, Mbalamwezi ndiye ameondoka na ushindi. Kesho ni mechi kati ya Mlimani FC dhidi ya Manyoni Sport Center. Itakumbukwa Manyoni Sport Center tayari wana mechi moja na walishinda dhidi ya Karo City, wakati Mlimani alidraw na National FC. Asante sana.